Leo ni Friday, weekend ndio inaanza hivyo. Karibu kwenye preview. Siku zote huwa tunakusogezea zile story zote zilizotokea siku na tarehe kama ya leo, lakini pia bila kusahau watu waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram, tunapatikana kama Nyika Times, Facebook tunapatikana kama RUN Tanzania Initiative na YouTube tunapatikana kama RUN Tanzania Initiative. Happy birthday kwa wote waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo, ambapo leo ni tarehe 13 mwezi wa kwanza 2023, ambapo siku na tarehe kama leo mwaka 1976 amezaliwa Michael Peña kutoka Marekani, ambaye ni mwigizaji na producer pia, na moja kati ya kazi zake ni Shooter ya mwaka 2007. Lakini siku na tarehe kama leo mwaka 1987 amezaliwa Lee Seung-gi kutoka Korea Kusini, ni mwigizaji, mwimbaji na MC pia, na moja kati ya movie zake alizoigiza ni Good Family Book ya mwaka 2013. Miaka mitatu baadaye, siku na tarehe kama leo mwaka 1990, gavana wa kwanza mweusi aliyekuwa anaitwa Lawrence Douglas Wilder aliyechaguliwa kutoka katika taifa la Virginia aliapishwa huko Richmond, ambapo maswali mengi amekuwa akijiuliza kwa nini amekuwa ni mtu mweusi, lakini sababu ni kwamba babu zake katika upande wa baba yake alikuwa ni mtumwa wa Kiafrika walikuwa huko Goochland, Virginia. Siku na tarehe kama ya leo mwaka 1999, mchezaji wa basketball Michael Geoffrey Jordan aka Michael Jordan alikuwa katika timu ya Chicago Bulls. Alitangaza kustaafu kutoka NBA, National Basketball Association, lakini hii ilikuwa ni mara yake ya pili kustaafu, ambapo kutokana na mwaka 1993 alistaafu NBA kutokana na kifo cha baba yake. Pili, alitamani kuacha kucheza basketball. Ambapo mwaka mmoja baadaye, siku na tarehe kama ya leo katika kizazi chetu hichi cha sasa, aliyekuwa CEO Microsoft Bill Gates alijiuzuru katika nafasi yake ya ukurugenzi mtendaji wa Microsoft. Ikumbukwe tu kuwa programu ya Microsoft ilianzishwa mwaka 1975 na waanzilishi ni Bill Gates pamoja na Paul Allen. Na hiyo ni preview ambayo tumekusogezea kwa leo siku ya Furahi Day. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook tunapatikana kama RUN Tanzania Initiative na YouTube tunapatikana kama RUN Tanzania Initiative. Call me Zahar Abdalla, unaweza kuniita Zasha23 on Instagram na Twitter napatikana kama Zasha23.